Ongeza makofi ya ushindi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Ninakuomba unikopeshe vigelegele alafu nitakupa baadaye. Asante sana Bwana Mungu umetenda makuu. Ninaomba walioko kwenye vyombo mnisaidie vyombo vikae sawa. Nakupa baraka za kupokea mwaka, nakupa baraka za kupata afya ya mwaka, nakupa baraka za kuvuka viwango vingine. Kama unakubali, unapokea huo mwaka kwa kishindo mbele za Bwana. Huo mwaka sio wa wachawi, huo mwaka sio wa wagonjwa, huo mwaka sio wa watoto. Hebu nipige makofi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba maiki nyingine inatesa. Patie maiki nyingine. Katika jina la Yesu Kristo. Jana tumecheka kweli kweli. Jana tumekuwa na umati wa watu zaidi ya 300. Jana ulilala, jana tulitaka tukuchukue, jana tulikula mema ya nchi hapa. Niongezee nyekundu kubwa hiyo, hiyo kubwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri tusubiri tena, ya jana yanatosha. Tuliyoyapanda jana yavunwe. Mungu akubariki uliyenitumia message jana ya kunipongeza. Sina kingine, pokea baraka, pokea ushindi wa Kristo, na Mungu akuinulie watu mwaka huu. Mungu asikupe wataabishaji mwaka huu. Mungu asikupe watu wenye kero kwenye maisha yako. Bwana akuletee watu sahihi watakaosababisha familia yako ipate baraka kwa ajili yako. Wakati fulani nilikuwa nimekaa, naomba unikie haya hii mic. Wakati fulani nilikuwa nimekaa, yes, nikamuuliza Mungu jana baada ya kutoka kanisani, nikamwambia Bwana, vile vigelegele vyote ni watu waliovuka, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanavuka kwa kishindo, na chemchemu inaenda kupanda viwango vya kimataifa hapa. Nataka nikwambie hivi, yamkini hujajua kinachotokea, lakini nataka nikwambie mwaka huu kwa macho yako, kwa akili yako, utaiona ikipanda, utaiona ikienda juu, utaiona. Hebu piga Bwana makofi kama uko pamoja na mimi, maana lazima tuende hapo, lazima tupite hapo. Sikiliza nikwambie kitu, sikiliza. Leo sihubiri, leo nimekuja kukwambia tumevuka. Na kama tumevuka, kila kilichohubiriwa hapa jana kafuatilia kwenye mtandao, utakutana na watu wanaosema napokea, napokea, napokea. Nini napokea? Kuna kitu kimepandwa kwenye anga. Sasa leo nitakupa kidogo angalau dakika kama 20 za kukupandikia mbegu ya mwaka. Kwanza hapo hapo mstari wa kwanza kabisa. Tazama. Wangapi wanajua kitu kinaitwa nafsi? Nafsi, yaani hicho kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi ni nini? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maanake Mungu hazungumzi juu ya hili bodi la nje. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu hazungumzi juu ya haya manywele tulionayo. Yaani Mungu hazungumzi juu ya miili tulio nayo. Maana tukiangalia miili kuna mnene, kuna mwembamba, kuna mrefu, kuna mfupi. Sasa tukikaa wote hatufanani. Sasa Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nikamuuliza Mungu mfano gani? Na hicho kikao kilichokaa kikajadili kinasema tumfanye mtu, tumtengeneze mtu. Nikamwambia Bwana, hivi ni hili la nje au nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinipa jibu la ajabu. Bwana akaniambia, sikiliza, wakati Mungu anaumba mtu, hili ni bodi, ni udongo.
Mwili, hakionekani katika macho. Nikikuangalia kwenye macho utanidharau, nikikuangalia kwenye macho hautanipa heshima, lakini Bwana kuna kitu amekiweka, hakionekani na mtu, hakionekani na wewe, yaani hata wewe mwenyewe hujawahi kukiona, lakini hicho kitu ni mfano wake. Haleluya. Na Bwana akakiangalia akakiona kuwa ni vyema. Biblia inasema akaona kuwa ni vyema, akaona kuwa ninafanania nacho. Yaani hicho kitu Bwana alichokiweka, akikiangalia anajiona, akikiangalia anajisikia, yaani akikiona ndani yako, akikiona ndani yake, akikiona ndani yetu, hicho kitu Mungu anaketi hapo. Asemaje? Hicho kitu alichokiweka Mungu ndani, ukikiangalia hata wewe ukijui, lakini yeye Mungu akikiona anapendezwa nacho. Maana Biblia inasema akasema kuwa ni vyema, maanake Bwana akaweka yaani hicho kitu hata wewe mwenyewe hujawahi kukiona. Leo nitazungumza na hicho kitu. Leo nitasema na hicho kitu ambacho Mungu ndiye pekee aliyekiweka, hata mimi nayeishi sikijui, ila yeye akitaka kudhuru anakipitia, anaangalia kilichoko ndani, anaangalia mfumo, na hicho kitu anasema kikafanyika kwa mfano wake.
Haleluya.
Na akakaa akasema na tukifanye kwa mfano wetu. Sikiliza nikwambie kitu, Mungu hajaumba ili bodi, ili bodi ana kazi nalo, ila kuna kitu ambacho Mungu amekiweka, na hicho kitu kama Mungu akitoka hakai, kaa ukijua hicho kitu ni mateso kwenye maisha yako. Maana hiyo kitu Mungu aliweka ndani, kaa ukijua Mungu anasema nimekiweka kuwa mfano wangu, na nikiona hicho kitu ninakaa ndani yake, yeye ndani yangu na mimi ndani yake. Lakini katika hicho kitu kilichowekwa ndani hakuna mwanadamu atakigusa, hakuna mtu atakigusa, hakuna yoyote atakayegusa pale. Kwa nini? Kuna siri, kuna material fulani ambao Bwana aliyajengea hicho kitu. Yaani hicho kitu hakina mfano wa dunia hii, hicho kitu kina mfano wa Mungu. Haleluya. Yaani hicho kitu hakina mfumo wa jinsi unavyotaka. Yaani hicho kitu siri yake anasema ni mfano wake, hakikaaki duniani. Na Mungu akitaka kukuchukua chafu, anakichukua hicho kwanza. Alafu ile libodi anawaachia watu wazunguke nalo wanavyotaka. Lakini hicho kitu kina material yake.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukisimama mahali fulani akikutendea mtu kitu na hicho kitu kikiwepo ndani, nataka nikwambie Mungu angalii mtu, Mungu anaangalia anayetenda na anayetendewa, haangalii yale unaosema. Wake Bwana anachunguza mioyo na viuno. Bwana akishachunguza moyo akachunguza na kiuno, Bwana anasema ninamjua. Yaani katikati ya kile kilichoko ndani yako mwanadamu wa kawaida hakijui, hata wewe unayetumika ukijui, ila aliyekiweka ndio mwenye kii. Yeye ndiye anaweka ufunguo, hakuna anayeweza kufungua. Hata mimi nikikaa na hicho kitu, kama nisipokijua, Biblia inasema ni kama kopo lilialo shamba. Haleluya. Na Daudi peke yake, Daudi ndiye aliyejua hicho kitu ni nini ambacho Mungu alikiumba kwa mfano wake. Mwaka huu nataka hicho kitu kidhihirishwe katika maisha yako yote.